Tuko na Getrude Mungai na nataka tuzungumzie, leo ulisema tuzungumzie infections kwa wanawake, Mrs.
Kwa wanawake,
Victoria, and how you can maintain, unajua ile
how not to get infected. Ehe.
Na bado pia kui maintain.
Okay.
Tuanze hapo, mami.
Ehe. Kwanza kabisa hebu tuongee kuhusu Miss Victoria. Miss Victoria, she's ni kitu muhimu sana kwa wanawake, Anita. Miss Victoria ndio yule anakufanyisha unapata utamu mwingine hujawahi pata tabu, unaongea kikwenu. Miss Victoria ndo ana balloon anafunguka inakuwa kubwa kama watermelon, anatoa mtoto. Miss Victoria yule anatusaidia kupata watoto. Miss Victoria yule yule anatusaidia kuhakikisha ndoa zetu ziko top notch.
Yes.
Sa anatakikana kupewa TLC, CUFOs, Tender Love and Care, CUFO, CUFOs, unsanitary foreign objects.
True. Tender love and care. Hallelujah. Ooh.
Okay?
Sema, ukisema objects kuna variety.
Exactly. Kuna objects nyingi hazitakikani kukua hapo ndani. Okay? Hasa vitu virahisi vidogo vidogo vile vinaweza kutusaidia sisi Miss Victoria asipate infection.
Yes.
Kitu cha kwanza ambacho naweza kusema ni vile tunavyosafisha. Saa zingine tunamsafisha Miss Victoria too much. Okay? Miss Victoria akona bakteria zile nzuri. Hasa wewe ukichukua sabuni na steel wire na Omo with power foam, umemsugua hana madoadoa dadangu, haitakikani nguvu zote hizo kutumia kumsafisha Miss Victoria. She is self cleansing, yojisafisha mwenyewe. Ndio maana tuna discharge. Watu wengi kupiga kelele hapo sema, oh, mimi na discharge.
I don't like the discharge.
Discharge ni mzuri, inakuonyesha kuwa Miss Victoria wako anafanya kazi. Tumeelewana? Okay. Alafu kitu ingine ni saa zingine wanaofanya mazoezi na wanaofanya kazi zinazofaisha una sweat sana. Kama umefanya kazi fulani umetoka jasho mpaka wafanya hivi kwenye forehead, wajifuta kwenye mwili, Miss Victoria akona glands, akona a lot of sweat glands. Hasa kama makwapa yana sweat, uso una sweat, sehemu zako za mwili zingine zina sweat, Miss Victoria pia ana sweat.
Pia ana sweat it.
Ukishafika nyumbani, kama umetoka mazoezini ama kwenye kazi, kitu cha kwanza unatakikana kufanya ni kutoa nguo. Uoge, ubadilishe, ukae jinsi unavyoendelea kukaa na zile zile nguo ulizosweti nazo, ndio jinsi unazojipatia bakteria. Alafu hivi vyoo vya public tunavyoenda, tunakaa tu bila mpango.
He, he, he. Hata what is a public?
Exactly.
Kwanza in a club. Woi, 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 woi.
Unaenda unaketia tu choo, unapata pia infection zingine. Hata pengine mtu aliokuwa ameketia hana infection, ile mikojo kama imesplat hapo kwenye nini, afu ukikaa exactly.
Chafu.
Kitu cha kwanza. Alafu underwears, ukivaa underwear miaka 5 tafadhali itupe, ishalipa dues. Okay, badilisha underwear mara kwa mara. Alafu kuna underwear zingine ni za madoido tu, saa zile uenda pale Mombasa raha wamuonyesha, ikitokapo vua tu, toa weka kando kama thongs.
Eh.
Na hata kama ni thong, by the way, ama G-string, vaa ile ya size yako, usivae unakaa kambe Miss Victoria na commit suicide, umembana mpaka hana nafasi ya kuhema. Kitu ingine, nabadilisha mara kwa mara, na kulala na underwear pia haitakikani.
Aya.
Wanielewa, haitakikani, manake Miss Victoria lazima a breathe.
Rudia hapo hapo.
Okay, apate air. Alafu kitu ingine pia mikono, saa zingine tuta Mombasa raha na mabwana zetu, saa zile anakushikashika hivi, mikono hajaosha. Patia Miss Victoria the respect she deserves.
Amen.
Osha mikono kabla hujashika Miss Victoria. Mtreat Miss Victoria kama mdomo wako. Kabla hujakula kitu, unaosha mkono. Kabla hujashika Miss Victoria, osha mikono.
Osha mkono. Simple hygiene.
Very very simple. Okay? Alafu kushare kama hizo tights Anita kwa ananiambia hapa. Kuna nguo zingine za ndani. Mimi nikivaa tights sivai underwear.
Haufai kushare.
Unanielewa? So kwangu tight mimi naichukulia naisafisha vizuri kama na hakuna pia kurepeat. Na ku overdress pia unafanyisha, una raise the temperature Miss Victoria. Umevaa underwear, ukavaa tight, alafu ukavaa nguo juu na ukavaa trench coat.
Na promotion unabaika ndani.
Pia ume overdress, lazima a breathe.
Unakaa oven.
Vitu kama hivyo tuachane navyo, tupatie Miss Victoria wakati. Na ukisikia kama ni kuwashwawashwa tu, hii kuwashwawashwa pia enda uangalie kama unatumia ni hiyo aruba, kama utakunywa kama ni natural yogurt kuikunywa, ama kwenda hospitali upewe madawa fulani. Usingoje ikae mpaka saa zingine it's just a small infection, the more you stay with it, it gets worse.
Once it becomes true. Haya, tukirudi tutakuwa kutuambia some of the things you need. Unajua umetaja yogurt, umeshanitajia pineapple. Zile vitu wanawake wanafaa kujua, because most of the women unapataga Wana complain hapa kila siku harufu, harufu, hajui inatoka wapi. Kwa hivyo tukirudi ningetaka tuzungumzie hayo. Kumbuka kama una swali lolote ya kuuliza Getrude wakati ni awamu ya Mombasa Raha, na ningetaka Getrude atuambie some of the things unaweza kula ama unaweza tumia ili Mombasa Raha yako uache kupata hizi mashida za harufu, sijui mara nini, sababu ni mingi sana.
Sawa sawa. Okay, sasa unajua wakati wa kukula, Anita, mi wanasema bora unakula balanced diet. Kunavyo vyakula vingine vile vinakufanyisha unanuka zaidi ya kukula vyakula vingine. For example, na mi wanapeana hii example kila saa. Mimi ni Mijikenda. Wa Mijikenda huwezi kuwa separate na papa. Shark. Okay? Alafu shark iko na harufu strong sana. Kabla hujaipika yanuka vibaya. Hasa ukishaipika ukila yanuka vibaya. Hasa ukikula shark, tafadhali ujue utanuka zaidi ya vile shark anavyonuka saa zile unavyompika. Alafu kitu kingine pia cabbage. Watu wengi husema cabbage ya kufanyisha wa maji maji. Cabbage ya kufanyisha Miss Victoria ana harufu ambayo si nzuri. Mkunde, matumbo, maharagwe, njahe, especially matumbo, omena, samaki.
Hata matumbo. Ah, omena.
Yes, omena iko na strong smell kushinda samaki.
Ah, sasa Getrude.
Alafu pia na vitu kama spicy food, kitu kama pilau hivi, the Indians, kitu yote imekuwa a lot of garlic, a lot of onion, a lot of all those spices itakufanyisha. Lakini Kenya tumebarikiwa, Anita. Inatakikana wale wanaosafiri nje kuona chakula kilivyo kule nje ya nchi na Kenya tumebarikiwa sana. Sasa mimi nasema hivi, kula kila kitu. Ukishamaliza kula, kunavyo vyakula unaweza kula vikakufanyisha usitoe harufu, especially mananasi ni one of them. Okay? Hasa mimi nanasi kwangu nalitumia njia, kuna njia nyingi natumia nanasi. Nanywa chai ya mananasi. Nachukua ile nanasi nakata vipande vidogo vidogo ama na grate naweka kwenye jiko na maji na naweka kwenye moto inaanza kuchemka, alafu na reduce, ina boil very very low for a while, alafu unakunywa ile juice. Na ni fresh, ni very healthy. Okay? Kama unawapenda sukari sana, waweza kuweka sukari, waweza kuongeza asali, unaweza kuispice tena na mint ama na bit of fresh garlic, ginger, na ukanywa hiyo, itakufanyisha harufu itoke. Na maganda yake pia washambua, pia wakatakata, wayapika.
Oh, yeah.
Lakini sasa umeshayaosha vizuri. Wanaelewa, uweza kula hiyo ama utumie tu aruba kama kawaida. Okay? Ukishakula cha na wewe mwenyewe utajua. By jioni sasa zile umeenda kukojoa, in fact mimi nafikiria watu wabebe aruba kwa handbag. Ukifika at the middle of the day uone aki tena nimeenda kukojoa, na upulize hewa kidogo.
Usikie, Hata unid kupuliza.
Usikie juu uone ainuki vizuri, basi osha mikono, chota aruba. Na aruba tunabadilisha package, tunataka kuleta kwenye tube, ndio mtu ana squeeze aingize kidole. Waingiza kwa kidole at the moment, wale wako na aruba ni ya kuingiza kidole, wapaka. Harufu ipatie tu a few minutes, harufu yote imeisha. Sisemi uache kula omena, sisemi uache kula papa, sisemi uache kula mkunde. Kula kila kitu, pay attention, na ukuwe na tabia ya kila saa ukienda kuoga, toa underwear yako, nusa. Baada ya kuoga chukua underwear ile ile, nusa, utasikia na utajua something is happening. You will always be at the top of your own game. Utajua kabla hujaambiwa na mtu Miss Victoria nuka vibaya, wewe mwenyewe utajua.
Tulikuwa tunuse.
Well, ikiwezekana tia kidole pale ndani, nusa.
Ah, wacha tunuse. Hasha cha.
Unaelewa? Maanake usafi lazima uwe wetu nini. Usingoje ukaambia mtu. Kuna wengine aki tena wananuka vibaya na wanalalamika, oh, bwanangu afanye hivi, bwanangu afanye hivi. Mimi nasema hata mimi ningekuwa na bwana angekufukuza swa ndani ya nyumba. Hakuna kitu kibaya. Heri mwanamume kunuka. In fact my son, my 18-year-old son anasema mwanamume ni effort na kiharufu kidogo. Heri mwanamume awe na kiharufu kidogo. Lakini wanawake, yes, wanawake, no, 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 you cannot smell.
We can live with it.
Especially as a married woman, don't give marriage a bad name. You can't smell.
Msikia Getrude sasa. Kama uko na maswali yanahusu, tuko na swali hapa. Geti, niko na shida wakati Mrs. Victoria inakuwa mzito na inafura. Hii shida ilianza nikiwa mjamzito, nimejifungua lakini bado inaendelea.
Eti Miss Victoria
Mzito na inafura.
inakuwa mzito na fura aje?
Hapo kwa kuwa mzito ndio inanishangaza.
Hata kufura. To me ni one and the same thing. Inafura wapi? Upande wa lips inafura wapi? Upande wa vulva, the vaginal hole inafura wapi? Mi sielewi, kama ni the pleasure knob, sielewi. Sijawahi sikia mtu kusema anafura kama, na kama ni kunona, of course ukinona utanona, utanona kila mahali. Utanona mikono, utanona lakini sielewi, bwana nielezee.
Haya, mami tueleze zaidi, lakini I think go see a doctor most of the time. That's not a normal case.
No.
Getrude, niko na swali kwenye bibi yangu anapata hedhi kwa muda mrefu zaidi ya mwezi moja.
That's not normal and it's not healthy for her. Na atakuwa anemic, aende kwa hospitali ajulikane kwa nini ana bleed.
Bibi yangu yu complain kila wakati.
Ama yajifanya.
Bibi yangu, huh?
Unajua kuna wanawake wengine kama hata kuna Mombasa wanasema kuna periods at any given time, every woman has done that. Unaenda unalala na pad, akishika anasikia it's bouncing.
Acha nimwambie, this is a social secret, eh? Hii si siri ati ya Getrude. Kitaka kujua kama ni ukweli, mjaribu end month.
Mwisho wa mwezi.
Kama hakuna buda unachezwa. Unajua hata mwili yenyewe inaheshimu pesa. Inaheshimu pesa, hatusumbuani mwisho wa mwezi.
Oh, watakuniambia Anita kuna wanawake wana periods at the end of the month.
Hakuna.
My periods come around that time.
Hakuna. I am daring wanawake waniambie sasa hakuna.
Okay, can we bet? Mwisho wa mwezi tutapiga simu tuulize nani yuko kwa periods.
Haya basi.
Mimi sikubaliani na hiyo theory yako.
Haya basi. Wasikilizaji wanasikia. Tumesema mwisho wa mwezi tuliza wangapi wanapata hedhi mwisho wa mwezi.
Okay.
Kama hakuna Getrude ama wasifike 10.
At some point, manake me I'm on the short cycle. At some point, 30th, 31st, yeah. I've been rolling bwana.
Hakuna.
Okay, haya, I'll pay extra attention now.
Tutauliza, oh, unajua venye pesa inaheshimiwa.
Mpaka na periods.
Ai, sicheze na maisha.
A new one. Well, I guess there's always something to learn. Okay.
Zanja kutoka Kayole anasema bibi yangu yu complain kila wakati nacheza nje sababu yeye hupata UTI. Shida inaweza kuwa ni wapi?
Okay, UTI, urinary tract infection inaweza sababishwa na mambo chungu nzima.
Yes,
Kuna wakati nilikuwa nauza aphrodisiac kingine very very strong na ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Inaitwa Spanish fly. Na one of the side effects ya Spanish fly ilikuwa inapatia watu urinary UTI.
UTI. Oh.
Okay. Kuna sababu nyingi sana unaweza kunini kupata UTI na kuna wengine wana maumbile. I met a family, mama na watoto wake watano. Sijui maumbile yao sijui ni nini zimeshikana huko chini, so wanapata recurrent UTI mpaka wenyewe wanajua. In a year they treat themselves for UTI about 4 5 times. UTI si kitu ya kujoke. Okay, it can be fatal, so ningesema aende kwa daktari aone sababu ya kupata recurrent kama inazidi kuja mara kwa mara.
UTIs.
Na I hope ni UTI, si thrush ama thrush.
STI ama
Saa zingine thrush inaweza kukuwasha sana mpaka ukafikiria kama kuna UTI.
UTI.
Na saa zingine infections zingine zikikaa kwa muda mrefu zinaweza kukufanyisha pia ukapata UTI. Kwa hivyo nenda uhakikishe.
UTI.
Na saa zile tunatibiwa wanawake, tusiseme tu oh mimi nina malaria, oh mimi nina typhoid, oh, nenda upimwe, daktari akwambie. Self diagnosing pia haifanyi kazi. Mimi nakwambia na wafanya kazi, kila mtu akiamka akijisikia hajisikii kufanya kazi anakwambia vile yeye ana malaria. Na wewe unajua malaria ni nini? Kwa hivyo kama ni UTI uhakikishe daktari amekwambia ni UTI. Kama ni hizi infection tu zingine za kawaida ambazo aruba zinaweza kusaidia nayo, uhakikishe umefanya hivyo.
Yes. Kuna mtu anaitwa Amin Fresha. Anaitwa Patrick akiwa Ruiru, anasema Getrude, tukirudi unaweza zungumzia presentation ya Miss Victoria.
Ya nini?